Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo. Je, wewe ni mmoja wa wafanyakazi wa nyumbani au mwajiri? Wote mada hii kwa kina inawahusu.
Mfanyakazi wa nyumbani kama alivyo mfanyakazi mwingine yoyote yule anastahili likizo ya muda wa siku 28 ambazo zitakuwa ni siku 28 za malipo.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tutakuletea maana ya methali umekuwa bata akili kwa watoto. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 9 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Mimi ni Lea Mushi na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele na nilichokuandalia, ni wakati wa habari kwa ufupi na zinaleta kwako na Flora Nducha.
Asante Lea. Naanzia na mgogoro unaoendelea wa Mashariki ya Kati ambapo kufuatia athari za mzozo huo, serikali ya Ufaransa leo imeamua kuitisha mkutano wa kimataifa wa masuala ya kibinadamu kwa ajili ya Gaza unaofanyika mjini Paris, Ufaransa, ambako lengo lake ni kuomba usitishaji wa uhasama kwa minajili ya kibinadamu, lakini pia kutanabaisha wasiwasi juu ya usalama wa raia ambao wamekimbilia Gaza Kusini, na wanazungumzia pia Waisraeli 240 ambao bado wanashikiliwa mateka na Hamas tangu tarehe 7 Oktoba. Umoja wa Mataifa huko unawakilishwa na Martin Griffiths, huyu ni mratibu wa masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura wa Umoja wa Mataifa. Lakini katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres ametuma ujumbe wake kwa njia ya video katika mkutano huo wa siku moja akisema,
We must step up to assist and protect civilians in Gaza.
ni lazima tujitekeze kusaidia na kuwalinda raia huko Gaza.
That means an immediate humanitarian ceasefire.
Hii ina maana usitishaji wa mapigano haraka na inamaanisha kuhakikisha heshima kamili ya sheria za kimataifa za kibinadamu.
It means ensuring full respect for international humanitarian law. It means protecting hospitals, UN facilities, shelters and schools.
Pia inamaanisha kulinda hospitali, vifaa vya Umoja wa Mataifa, makazi na shule.
It means unfettered, safe and sustained access to bring relief supplies at much greater scale, volume and frequency, including fuel.
Inamaanisha ufikishaji usio na vizuizi wa misaada ikijumuisha mafuta, na inamaanisha kuwekeza katika ombi la Umoja wa Mataifa la dola bilioni 1.2 ambayo Umoja wa Mataifa umelizindua hivi karibuni kuwasaidia watu wa Gaza.
And it means investing in the $1.2 billion humanitarian appeal that the United Nations has just launched to help the people of Gaza. I urge your support.
Sasa ni wakati wa kuchukua hatua madhubuti.
Now is the time for concrete action.
Na nikiangazia taarifa zingine, kukiwa na tishio kubwa la El Nino ambayo inatarajiwa kuathiri mamilioni ya watu, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa ya FAO leo limezindua hatua mpya, matarajio na mpango wa kukabiliana na athari hizo zinazotarajiwa katika maisha ya wakulima na uhakika wa chakula, hususan kwa watu walio hatarini zaidi. Mpango huo unahitaji dola milioni 160 ili kusaidia watu zaidi ya milioni 4.8 katika nchi 34 hadi mwezi Machi mwaka 2024. Na nikimalizia na masuala hayo hayo ya mabadiliko ya tabia nchi, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO leo limezindua mkakati mpya wa kujenga mifumo ya afya yenye mnepo na inayozalisha kiwango kidogo cha hewa ukaa. Lengo lake ni kuzilinda jamii, kuimarisha mifumo ya afya na kupunguza hewa ukaa. Mwisho wa habari kwa ufupi. Kwako Lea.
Shukran sana Flora Nducha kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutakwenda Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa methali umekuwa bata akili kwa watoto. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO kupitia ripoti yake iliyochapishwa katikati ya mwaka huu 2023 ikiwa na jina njia ya kuelekea katika kazi zenye staha kwa wafanyakazi wa majumbani, lilieleza kuwa kima cha chini cha mshahara kinapotekelezwa ipasavyo kina uwezo wa kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDG namba 1 ambalo ni kuondoa umaskini na namba 10 ambalo ni kupunguza kukosekana kwa usawa.
Moja ya nchi ambazo zinautekeleza wito wa ILO wa kutangaza kima cha chini cha mshahara wa wafanyakazi wa ndani ni Tanzania, japokuwa bado si waajiri wengi wanaotekeleza takwa hili la kisheria. Kutoka mjini Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, mwandishi wetu Evariste Mapesa ameliangazia suala hili kwa kina na kuzungumza na wadau, akianza na mmoja wa waathirika kutotekelezwa kwa vitendo kwa sheria hili. Jina Hanja, mwenye umri wa miaka 11, lakini si jina lake halisi. Binti huyu jina lake halisi tumelihifadhi. Kwako Evaristi.
Hanja, msichana mdogo aliyepoteza matumaini ya kesho yake, huku utando wa ukungu ukitawala machoni mwake kutokana na kutumikishwa katika umri mdogo pamoja na kunyimwa haki zake za msingi ikiwemo kutolipwa mshahara na haki ya kupata elimu.
Nilikuwa naishi na mama yangu na bibi. Alikuwa bibi mwingine ambaye alikuwa jirani yetu. Huyo bibi jirani yetu alikuwa na mtoto wake mvulana ambaye ameoa huku Mwanza. Sasa huyo msichana mke wake alikuja kule kwetu na alikuwa akamwambia hivi, mama yangu alichukua mimi anilete huku Mwanza aje kunisomesha. Mama yangu akakubali, akanileta huku Mwanza. Nikaja huku Mwanza nikakaa, shule zilikuwa zimefungwa. Akasema shule ikifunguliwa atanipeleka shule. Nikakaa, nikakaa, alikuwa na mtoto, nikawa nafua nguo zake na za mtoto, nafua, nakuwa napika, nafanya usafi. Shule ilivyofunguliwa nikamwambia hivi, mbona unipeleke shule? Akasema hivi, eti nitakupeleka tu shule, wewe usijali. Nikawa nafanya kazi hapo, siku zingine kama akipika wali, anapika sufuria kubwa, akishapika mimi ananipakulia kwenye bakuli kidogo tu, wanaobaki wote naenda kuficha chini ya uvungu wa kitanda chake. Akimaliza usiku anaamka anakula. Kama asubuhi ananituma nenda sehemu fulani, ninaenda, ananiambia nitakubakizia na chakula, nakuta ameshakula chakula chote. Lakini nilifanya kazi kwake, lakini sikupewa mshahara hata na kidogo. Nilienda mwezi wa 10, nikakaa hadi mwezi wa 12, hakunipa hata mshahara hata kidogo. Na nilikuwa na umri wa miaka 10, alikuwa ananitumikisha kama kufua nguo zake, na nguo za mume wake nilikuwa nafua kama hazijatakata na mimi tena nisugue mpaka zing'ae. Nikawa naendelea hivyo hivyo. Siku moja niliamka asubuhi, akaamka na yeye, nikafagia uwanja, nikaosha vyombo, nikachota maji. Akaniambia hivi nifuatie hela kwa dada yangu. Nilivyoenda huko kwa dada yake ilikuwa ni shilingi 19,500. Nilivyoenda nikachukua zile hela. Nilipofika njiani nikasema ngoja nitoroke. Nikatoroka, nikakimbia.
Kwa sasa msichana huyu yupo katika makazi ya muda katika shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa majumbani linaloitwa Wote Sawa lililopo mjini Mwanza nchini Tanzania, ambapo wameamua kumpa elimu na sasa yuko darasa la 4 la elimu ya msingi. Hali ya kutolipwa mshahara kwa wafanyakazi wa majumbani ipoje? Renada Mambo ni afisa ustawi wa jamii kutoka shirika la Wote Sawa.
Kwanza kabisa tumekuwa tukipokea kesi kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa mfano, mwajiri ameajiri mtoto ana umri unaostahili kuajiriwa, lakini changamoto ni kwamba hajamlipa mshahara wake kwa wakati. Huwa tunafanya ufuatiliaji, tunahakikisha kwamba mfanyakazi wa nyumbani amelipwa mshahara wake kulingana na kima cha serikali kilichotangazwa na serikali kinavyosema, na tunahakikisha kwamba hakuna unyonyaji wa aina yoyote dhidi ya mfanyakazi wa nyumbani ambao unatendeka kwa kuwapa elimu mbalimbali.
Mapema mwaka huu serikali ya Tanzania ilitangaza kima cha chini cha mshahara kwa wafanyakazi wa nyumbani ikiwa ni shilingi za Kitanzania 60,000 sawa na takriban dola 23.95 kwa wale wanaoishi katika kaya za mwajiri wao. Lakini waajiri wamekuwa wakinyooshewa kidole kutokana na baadhi yao kuwadhulumu malipo wafanyakazi na wengine kushindwa kuwalipa kulingana na sheria zinavyoelekeza. Sarah Henry ni mwajiri wa mmoja wa wafanyakazi wa nyumbani.
Shida sana sana inayochangia labda ni changamoto ya maisha. Unakuta mtu ana hamu ya kukaa na binti wa kumsaidia kazi, sasa anamleta, halafu maisha yanachange. Mara nyingi ndoa inachangia mtu kushindwa kumlipa binti mshahara wake.
Changamoto hiyo wewe imekuwa ikikukuta pia?
Kwa sababu mimi sinachukua binti kulingana na hali nilionayo. Kama nikijua na hali ngumu, siruhusiwi kukaa na binti. Changamoto ni nyingi, maana unamchukua binti ambaye hujamlea, anamaliza aliyokulia. Sasa ukija kukaa naye unakutana na vitu ambavyo wewe hujamlea yule mtoto. Unakuta mwingine umemleta, ukimkuta unamleta akiwa ni mstaarabu, lakini unapokaa naye unakuta muda mwingine ni mdokozi. Sasa hizo changamoto hatuwezi, yani hizo hazizuiliki.
Kwa mujibu wa ILO, mfanyakazi wa ndani anatakiwa kupokea angalau kima cha chini cha mshahara na alipwe fedha taslimu. Lakini kumekuwa na wimbi la waajiri kuogopa kuingia mikataba na wafanyakazi wa nyumbani wakihofia kuchukuliwa hatua kwa kushindwa kutekeleza yaliyomo kwenye mkataba. Je, mashirika ya kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani wanafanya nini ili kulinda haki za mwajiri na mwajiriwa? Renada Mambo anaeleza.
Kwa upande wa Wote Sawa tumekuwa tukipiga kampeni mbalimbali. Tumekuwa tukipita mlango kwa mlango, ambapo tumekuwa tukitoa elimu hii katika sehemu mbalimbali katika wilaya zetu za mkoa wa Mwanza na hata nje ya mkoa wa Mwanza. Lengo ni kwamba jamii iweze kupata uelewa kwamba mfanyakazi wa nyumbani aweze kulipwa kulingana na kima cha serikali ambacho kimetangazwa. Vile vile tumekuja na wazo la kusaini mkataba. Kwamba mfanyakazi wa nyumbani anatakiwa asaini mkataba. Ambapo katika mkataba huo una vipengele mbalimbali ambavyo vimeelezewa, ikiwemo kwamba mfanyakazi wa nyumbani anatakiwa alipwe yeye mwenyewe mshahara wake kiasi cha shilingi 60,000 kwa yule anayekaa, hali kadhalika kwa mujibu wa vile vima vilivyoorodheshwa na sio utumwe kwa mtu mwingine. Pia mkataba umeweza kuainisha masaa ya kazi ambayo anatakiwa kufanya mfanyakazi wa nyumbani. Pia mkataba huo umeweza kulinda zile haki za mfanyakazi wa nyumbani, ikiwemo pia kupewa haki ya likizo, kwamba mfanyakazi wa nyumbani kama alivyo mfanyakazi mwingine yoyote yule anastahili likizo ya muda wa siku 28 ambazo zitakuwa ni siku 28 za malipo. Kama ilivyo kwa mfanyakazi yoyote, ana haki ya kuwa na likizo ya siku 28 ndani ya mwaka. Hali kadhalika mfanyakazi huyo nyumbani ameweza kuonekana kwamba naye anastahili kupata hizo siku 28, kitu ambacho ukiangalia kipindi cha mwanzoni kabla ya mkataba watu wengi walikuwa hawajui kwamba huyu mfanyakazi wa nyumbani anastahili pia kupata hiyo likizo ya siku 28.
Shukran sana Evarist Mapesa kwa kutuandalia mada hii kwa kina. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Dkt. Mwanahija Ali Juma, katibu mkuu wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar nchini Tanzania, BAKIZA, anachambua methali umekuwa bata akili kwa watoto.
Kama tunavyojua kuna msemo unasema bata huongozwa na wanawe. Kama kawaida tunavyoona, bata huwa nyuma, lakini watoto wake huwa mbele, kwa maana kuwa jambo lolote unalofanya unawatanguliza watoto, wao ndo wakuamulie. Kweli watoto pia wana mawazo katika maisha yoyote, lakini pia aliyekuwa mzee na yeye ameshaona mengi, ametangulia, anajua mengi. Kwa hiyo sio kama maarifa yote, shughuli zako zote utegemee tu watoto wa kuchangia akili. Inawezekana kuna mengine natakiwa busara ya mzee. Kwa hiyo mzee atangulize busara yake kuliko wakati mwingine kuchukua chochote tunachokisikia kwa wanawe au kwa mtu ambaye yuko chini yake. Kwa hiyo busara popote huwa mbele, kwa sababu tunasema busara pia ni akili kwa mzee, huwa mbele, lakini na maoni ya watoto tunaweza kuwa tusiyapuuze.
Shukran sana Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN kwenye Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari na video nyingine za Umoja wa Mataifa kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili ninakutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.